wa CUF anafanya mikutano mingi, polisi hawajazuia, na polisi ni wa muungano wa Jamhuri ya Muungano. Huku bara Sumaya anafanya mikutano, Freeman Mbowe anafanya mikutano, Lowassa anafanya mikutano, John Mnyika anafanya mikutano, watu wengi wanafanya mikutano ya ndani, lakini hajasema kwamba wanapendelewa na polisi kufanya mikutano ya ndani. Na mimi nafuata taratibu za chama. Nikifanya mkutano wa ndani namjulisha naibu katibu mkuu, na naibu katibu mkuu Tanzania Bara ni Magdalena Sakaya, anawasiliana na makatibu. Makatibu wanafanya utaratibu wa mimi kwenda kufanya mkutano. Sasa katibu mkuu anataka kwenda Mtwara kufanya mkutano wa ndani. Katibu wa wilaya Saidi Kulaga hana taarifa, anaenda kuzungumza na kina Mketo. Mketo sio mkurugenzi. Katiba hii inasema kwamba anayeteua wakurugenzi ni mwenyekiti wa chama. Mimi nilishamuondoa Mketo, Shawaji Mketo sio mkurugenzi. Na ndugu zangu, Shawaji Mketo nilimteua mimi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu, aliangushwa wilaya kwake Temeke. Nikafanya huruma kwamba tulikwenda naye Mtwara, mtoto akapigwa na hii, nikasema jamani, pamoja nimemwangusha, tafuta huyu kijana. Kumbe nimefanya makosa. Nimemteua kuwa mjumbe wa baraza kuu na kuwa mkurugenzi. Mwenyekiti ndio mwenye mamlaka hayo, nimeshateua. Lakini mahali bado anafanya na Mketo. Bashange wilayani kwake hata mkutano mkuu wa wilaya haukufanyika. Nimemteua mimi kwa mjumbe wa mkutano mkuu na baadaye kumteua kuwa mkurugenzi. Nimeteua mkurugenzi. Katibu mkuu anasema sasa huyo ndio kaimu naibu katibu mkuu. Itakuwaje kaimu naibu katibu mkuu wakati tunaye naibu katibu mkuu Mama Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua, aliongoza kwa kupata kura nyingi kwenye uchaguzi wa wajumbe wa baraza kuu mwaka 2014, na ndio sababu ya mimi kumteua katika majina mawili ya kugombea nafasi ya naibu katibu mkuu na baraza kuu likamteua. Kwa hiyo katibu mkuu aache kufanya kazi na watu ambao mimi tayari nimeshatengua uteuzi wake. Aje hapa kama huwa kwa Pasula, aje kuwaona wakina Jafari Mleke, yupo Jafari Mleke hapa wakina Zainabu Ndolo hapa, Thomas Malima, huyu bwana anamfahamu mtani wangu hapa, Masudi anamfahamu. Hawa ndio wafanya nao kazi, na mamlaka ya kuteua wakurugenzi ni mamlaka ya mwenyekiti. Baraza kuu linakuja kuthibitisha, na tutakutana katika baraza kuu, tutapeleka majina haya yaweze. Kwa hiyo katibu mkuu asijichanganye, asiendelee na utaratibu wa kuvunja katiba yetu. Amekwenda Mtwara, katibu wa wilaya hana taarifa, na amekwenda na ajenda ya kwenda kumfukuza mbunge wa Mtwara Mafuta na Chuma. Amechaguliwa kwa kura nyingi, aliwekewa wagombea Chadema waliweka mgombea, NCCR waliweka mgombea, CCM waliweka mgombea, kaibuka mshindi kwenye kikao kisichokuwa halali cha tarehe 28 Agosti mwaka huu. Eti baraza kuu limemsimamisha wanachama Mafuta na Chuma, mbunge wa kuchaguliwa. Wananchi wa Mtwara wamekuja juu. Katibu mkuu badala ya kwenda kuwasiliana na katibu wa wilaya kwamba nakuja nipangie mkutano, ameenda kuwasiliana na katibu wa jumuiya. Amekwenda kule, katibu wa wilaya akasema sisi hatuna taarifa ya mkutano huu, na mkutano huu unaweza ukaleta madhara makubwa, kwa sababu hawa ajenda yao ni kutaka kumdhalilisha na kumfukuza mbunge aliyochaguliwa na watu. Sasa ndugu zangu waandishi, na nyie katika mambo haya mnaandika barua, mnasema sisi tuambie kwa sasa huyu bwana anayekwenda kutaka mbunge aliyochaguliwa na watu afukuzwe, na ukifukuzwa chama unapoteza ubunge. Mtwara mjini pakiitishwa uchaguzi mdogo, chama gani kitashinda? Ni CCM ndio itakayoshinda, sio Chadema, sio NCCR kwenye uchaguzi mdogo Mtwara mjini. Sasa nani anaitaka anaipepea CCM, ambaye anaipigia debe CCM kwa vitendo? Ni yule ambaye anataka wabunge wetu wafukuzwe. Mama Magdalena Kaya, mbunge wa Kaliua, naye wamemsimamisha wanachama, kikao kisichokuwa halali. Tunamweleza katibu mkuu utaratibu huu unataka kuua chama Tanzania bara, chama cha CUF, chama cha wananchi na mzee James Mapalala. Sisi hatuna tatizo na Wazanzibari, tunahitaji haki itendeke, lakini hatutakubali chama cha CUF kiuzwe bei poa kwa Chadema au kwa Lowassa. Hilo hatulikubali. Tumekijenga chama hiki kwa muda mrefu na tutaendelea kukijenga. Kwa hiyo Maalim Seif aache kutafuta huruma ya wananchi. Kama anahitaji muafaka aje hapa ofisini. Mimi nimejaribu kumpigia simu, simu zangu hapokei, simu zangu hapokei. Kama anahitaji suluhu, mimi nimehitaji suluhu kwa muda mrefu. Nimekwenda kwake hata kabla ya mkutano mkuu kueleza kwamba mambo haya kwa katiba yetu ilivyo, hili swala sio la kupeleka kwenye mkutano mkuu, inakuwa ni tatizo. Na ukilipeleka kwenye mkutano mkuu, ndugu zangu, wengi hatujui katiba yetu. Kiongozi mkuu wa chama, mwenyekiti ni kiongozi mkuu wa chama, ili jambo lake lipitishwe, ukitaka kumsimamisha wanachama au kumfukuza wanachama, ni lazima mkutano mkuu ndio ukutane na upige kura kwa pande zote mbili za muungano, na kila upande wajumbe theluthi mbili ya wajumbe au zaidi wakubali. Haiwezekani ukapata theluthi mbili au zaidi ya wajumbe pande zote mbili wakasema kwamba Profesa Lipumba ama asimamishwe wanachama ama afukuzwe wanachama. Haiwezekani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa katiba yetu ilivyo, alipaswa kujua nilipotengua barua yangu ya kujiuzulu palikuwa hamna sababu ya kwenda hata kuitisha mkutano mkuu. Kama ingekuwa heshimu katiba yetu, wala pasingekuwa na matatizo. Ndugu zangu, anazungumza kwamba mimi sababu zangu za kujiuzulu zinabadilika badilika. Si kweli. Sababu zangu za kujiuzulu niliandika, tena niliandika ni barua moja tu niliyempa